Kwa kweli ilikuwa ni mshangao, ilikuwa ni surprise, lakini nianze kuwasifu na kuwapongeza watu wa Yanga kwa namna walivyoandaa event ile, kwa sababu ilikuwa imepangiliwa vizuri na ilikuwa ina mambo mengine mengi ambayo Mtanzania angependa kuyaona, sababu hajitokezi mara kwa mara, sio matukio ya kila siku. Kwa hiyo kitendo cha Harmonize kuja kwa kamba, of course unajua mpira wa Tanzania ni Simba na Yanga, japo kuna timu nyingine na tunaziheshimu, lakini Simba na Yanga kwa historia yao ya muda mrefu, fan base na vitu kama hivi, imeonekana kama ndio icon ya mpira wa nchi. Kwa hiyo Simba baada ya kufanya siku yao, Yanga nao walikuja na kitu kingine. Mimi nitegemea angekopi na kupaste, lakini hawakupenda kufanya vile. Wakaja na surprise, Harmonize alipita kwenye kamba. Nafikiri kwa ni creativity ya kiwango cha juu sana. Na nadhani aidha alifanya mazoezi au vipi, lakini alikuwa ameandalia kisaikolojia, sababu kwa umbali ule unakuja kwa kamba, kama una maandalizi, nafikiri unaweza ukasema jamani, kama hata hiyo ni show, naomba tu nisiende kwenye kamba, nitokomee huko, niende kwa njia ya kawaida. Lakini ilikuwa ni tukio moja zuri mno la kupongeza, na nafikiri kuna mapinduzi fulani kwenye mpira wa Tanzania, naweza kusema hivyo.
Kwa msamiati wa kisoka Harmonize tunaweza tukasemaje ile tukio?
Sijui nisemeje, kwa sababu haikuwa mpira ule, lakini
Jaribu kufananisha.
labda ukifananisha ile unaweza ukasema labda ni kwenye mpira huwa kuna matukio fulani ambayo huwa sio ya kawaida sana. Kwa hiyo ile naweza nikasema labda ilikuwa ni it was just like ilikuwa ni tunaita reflex. Kama sio reflex basi ilikuwa ni kitu kingine tofauti, lakini alifanya kitu ambacho unahitaji kutokifikiria sana ili ukifanye. Sasa ukikifikiria sana huwezi kukifanya. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho mara nyingi kinahitaji mtu awe na ujasiri wa kutosha, awe na confidence ya kutosha, ambayo kwenye mpira pia ipo, lakini wakati mwingine unahitaji kuwa na unakuwa innovative, yani unakuwa ni mtu ambaye unabuni vitu kulingana na situation ambayo inakukabili kila wakati. Kwa hiyo nadhani Harmonize alifanya kitu ambacho mtu wa kawaida hawezi kukifanya unless umefanya maandalizi ya kutosha.